Sanjari na hilo, unapoingia kwenye mfumo wa ushindani wa Afrika Mashariki, tunashindana na mataifa ya nje. Mfumo wetu bado kidogo wa mfumo wa mitaji. Mimi niombe Benki Kuu ya Tanzania ibadilishe sera zake zile zilizopitwa na wakati kwenye mabenki haya madogo madogo CRDB, NMB na benki yetu ya kilimo TADB, waweze kutoa mikopo kwa wakulima na wafanyabiashara wa mazao ili waweze kununua mazao, ili wanapokuja wageni kutoka nje waweze kununulia wafanyabiashara na sio wakulima.
Naitwa Saidi Shabani Mbaru. Kero yetu kubwa pale Machinga, cha kwanza ni daladala. Hichi ndio kilio chetu kikubwa. Tumepiga kelele kila siku, daladala haziji. Daladala utazikuta ziko Chimbinyiko, daladala utazikuta ziko hapa Nyerere Square.
Kwa ukiona watu wanaenda kwenye hizi biashara ni kwa sababu kila mmoja anajaribu ujanja wake wa kukwepa hapa na pale. Lakini wakiweza kukubana wale wote, kila mmoja akaja loji yako kwa eneo linaloonekana, huwezi kutoboa. Lakini hizi taasisi zote zinazokusanya, kama alivyosema mzee wangu, hizi zote zinakusanya tozo za serikali. Kungekuwa na sheria ambayo tozo zote zinalipwa kama kitu kimoja.
Hiki tulichoambiwa mfumo wa kuwalea watu wakue ndio huo, lazima tuwatofautishe. Sio wote wanalipa milioni 1, wengine utawaua kabla hawajaanza kutembea. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza huo mfumo, ndugu zangu, ili tuwasaidie Watanzania na wafanyabiashara wetu. Ndugu zangu, ilisemwa jambo moja la elimu ya biashara, na kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mkoa wa Dodoma mmeanza na chuo chetu cha biashara CBE, tunatoa hiyo elimu kwa wajasiriamali wetu. Naamini sasa tuongeze tu reti.
Limeongelewa sana na vijana, mitaji na dhamana. Nadhani wenzetu wa taasisi za fedha tutaendelea kushirikiana nao kwa wasaidia wao vijana kwa kuweka mazingira ambayo nadhani ni sahihi. Moja ya maeneo ambayo tumeyaboresha ni kwenye SIDO. Walikuwa wanakopesha zaidi ya dikti moja ile 9, sasa imefika 9 naamini.
Mimi naomba tuahidi wajasiriamali yanayotuhusu, tutashirikiana na nyie kuyafanyia kazi na tutampelekea taarifa Mheshimiwa Waziri namna tulivyoyashughulikia. Lakini Mheshimiwa Waziri, sisi tukikaa Dodoma tunasema nataka tufanye kazi kikoperate hivi, kwa sababu ya makao makuu na aina ya watu tunaowapokea, sio tu wana Dodoma, wa Tanzania na hata nje ya nchi. Kwa hiyo tumeanza hizo program za kubadilisha mindset za watumishi kutamani wahudumie watu namna ambavyo wataona wanafurahia.